Sasa mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ameongoza mkutano wa majemedari wa Umoja wa Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuhusu hali ya usalama nchini DRC asubuhi ya leo jijini Nairobi. Kikao hicho kilipitia mapendekezo yaliyolenga kuleta utulivu na kusisitiza umuhimu wa jitihada za pamoja za kikanda katika kukabiliana na vitisho vipya vya usalama.
Kuongezeka kwa mapigano katika mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kumewalazimu zaidi ya watu 800,000, asilimia kubwa ikiwa ni watoto, kukimbia makwao.
Wish to underscore that a military solution is not the way out to this conflict.
Shaka imekolea zaidi baada ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kutangaza kuanza kwa uondoaji kwa awamu wa majeshi yake ya kulinda amani kutoka mashariki mwa DRC. Uamuzi huu ulifuatia kuuawa kwa angalau wanajeshi 19 kutoka Afrika Kusini, Malawi na Tanzania katika mapigano na kundi la waasi wa M23 ambao walidhibiti jiji la Goma mwezi Januari.
Our deliberations will form the basis of a report that will go to the heads of state of the EAC SADC joint session.
Katika mkutano uliofanyika kabla ya kikao cha pamoja cha mawaziri ambacho kimepangwa kufanyika tarehe 17 Machi mwaka huu jijini Harare, Zimbabwe, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alikutana na majemedari wa ulinzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC kuangazia usalama DRC.
Kenya will continue working closely with neighboring countries, regional blocs, and the international community in finding a lasting solution to the ongoing conflict in eastern DRC for the prosperity and welfare of the Congolese nationals in the affected regions.
Aidha, ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulizinduliwa miaka miwili iliyopita ili kusaidia jeshi la Kongo katika mapambano dhidi ya waasi wa M23 ambao mwaka huu wamechukua udhibiti wa sehemu kubwa za mashariki mwa Kongo yenye madini mengi. Hii ilifuatia ombi la rais wa DRC Felix Tshisekedi la kuondoka kwa vikosi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambavyo alivituhumu kwa kutolenga waasi kikamilifu.
Situation is dire. We need to overcome this as ministers, and our heads of state are actually waiting for our recommendations. We can't keep on kicking the can down the road.
Katika mkutano wa leo, viongozi walisisitiza ahadi yao ya kufadhili jitihada za amani na kuboresha ushirikiano wa usalama. Majadiliano yaliangazia nafasi muhimu ya ushirikiano wa kikanda katika kutatua migogoro na kuboresha majadiliano ya kidiplomasia kwa ajili ya amani ya kudumu nchini DRC.
Humanitarian situation in Goma and Bukavu has displaced many people, and they face grim conditions within the limited access of basic necessities, including food, water, shelter, and healthcare, due to main supply routes being cut off and the closure of the Goma and Kavumu International Airport and other major road supplies routes.
Ukatili unaoendelea katika eneo hiyo umechangia kuongezeka kwa asilimia 150 ya ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto, kulingana na hazina ya watoto ya Umoja wa Mataifa UNICEF. Angola inajiandaa kuratibu mazungumzo ya amani kati ya DRC na M23 yatakayoanza tarehe 18 Machi jijini Luanda.
President of Kenya has emphasized that Kenya is willing to work with the regional partners and the international community to offer humanitarian support to alleviate the suffering of the displaced civilians in the affected localities, while underlying the urgency of opening humanitarian corridors to facilitate the delivery of aid to the affected regions.
Huku haya yakiendelea kukabili kukithiri kwa mgogoro huu, jamii ya kimataifa inatazama kwa makini ikitarajia suluhisho litakaloiletea DRC na majirani zake utulivu.
Pia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa hivi wataona.
Emmanuel Kutosi, Mizizi Wikendi.